Mungu anakupa madini kama haya. Sema amen. Unajisikia maji yanapita kutoka juu mpaka chini, unajisikia baridi. Haleluya. Unaona safari yako vile ilivyo, unavyokwenda na unakoelekea na ni nini kitatokea. Unaweza kuambia watu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, haleluya. Yesu ninamjua, nani huyu? Haleluya. Nikamuona shujaa mmoja anasema, akaulizwa maswali, anaulizwa anasema, huyo aliyekuokoa ni nani? Alishawahi kupaa mbinguni akarudi, au alishawahi kuwa mzima afa akawa mwanadamu? Akasema hayo yote sijui, najua mwaka wa 12 mwamba ananitunza na kunilinda. Yaani mengine yote naweza nisijue, ila ninachojua nina mwaka wa 12 sina homa. Nina mwaka wa 12 nilitakiwa nife, niliinuka tena. Nina mwaka wa 12 nimeenda kwenye watu wabaya wenye nia, nimepeleka habari njema, wameninywesha sumu, nimekula, lakini sijafa. Nina mwaka wa 12 nimekataliwa, lakini milango inafunguka kila kunapoitwa leo. Hiyo ndio ushuhuda wangu wa kwanza. Nina miaka 12 namuona ananipigania, sina kingine. Ninamjua aliye Baba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Ehe, huyu Yesu. Unajua kufa kwa mwenye imani ni furaha na ni shangwe. Kufa kwa mwenye dhambi ni hukumu na uharibifu. Wanaheri wao wafafao katika Bwana tangu sasa, maana watapumzishwa baada ya tabu zao. Ni furaha, ni furaha. Paulo akasema kufa kwangu mimi ni faida. Ukitamani kuniua uniue leo, nikaimbe pamoja na Bwana, niepukane na magumu mengi katika dunia. Ukiniacha nitaendelea kuhubiri, sitanyamaza. Pigia Yesu makofi. Ukinipa nafasi ya kubaki mzee baba, utamjua tetemeko la dunia. Oh, haleluya! Sema amen. Hazimii majira yote. Wakati wa jua yuko hai, wakati wa mwanga yuko hai, wakati wa giza yuko hai. Na ninakutangazia nguvu hizo hizo ziishi pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, nasema kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ya kuyakomboa majina, na kama yakishindikana kukomboleka, Bwana atubadilishie majina. Sema amen. Kuna wakati hebu kaa mwenyewe utafakari, kwa nini niliitwa jina hili? Kulikuwa kuna nini? Danieli, Meshaki, Abednego, Shadrach.